Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala habibina sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Na pia kabla tujaghafilika ile ada yetu ya kuulizana maswali, Allah akitupa taufiki inshallah itakuwa ni kesho, sababu ndio mwisho wa mwezi. Ile ada yetu au sehemu ya kusoma pia nayo kuulizana maswali itakuwa ni siku yetu ya kesho, kwa sababu ndio mwisho wa mwezi. Tunaendelea na mlango wetu wa jamaa, babu salati jamaa, mlango wa swala ya jamaa. Baada ya kuona afdhalia, bora ya zile jamaa, kama tulivyoelezwa jana kwamba jamaa yenye fadhila kubwa zaidi ni salati Jumaa, siku ya Ijumaa inakuja daraja ya kwanza. Ya pili tukasema ni salati subhi, jamaa salati subhi, na ikiwa ile siku yenyewe ya Ijumaa fadhila inaongezeka zaidi. Kisha tukasema ni salat jamaatul isha, sala ya isha jamaa yake ina nguvu zaidi. Kisha tukasema jamaatul asri, daraja nne inakuja asri. Ya tano jamaatul dhuhri, kama tulivyomaliza sala yetu ya dhuhri kwa jamaa inakuja katika daraja ya tano. Na sita na mwisho ni jamaa ya salatul maghrib. Hizo ndio jana tulikuwa tumeangazia, tumejikumbusha kutokana na ubora wa hizi salatu jamaa. Maana katika asili zote ni bora, lakini zinashindana daraja. Leo tunaangalia aqallu aljamaa wa afdaluha bilkathiri au qalil. Tunaangalia kwamba ubora sasa, uchache wa kupatikana jamaa, na pia ikiwa wingi na uchache, ipi ni bora zaidi. Tuambia kwamba shekhe, aqallu salati jamaa ithnani, uchache wa kupata fadhila ya salatu jamaa ambayo tunaizungumza ni watu wawili. Na hii ni kuonyesha tu kwamba jambo hili lina uzito mkubwa, kuonyesha fadhila ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha ruhma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua wingi siku zote katika lugha unaanzia tatu ndio inaitwa jamaa. Kwa mfano tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Sasa ile sana inaanza ngapi ilionekana ni wingi? Ulama wakatoa kutoka na takhriji za kilugha kwamba inaanzia tatu. Sasa kila ukifanya wingi zaidi yako haina kikomo, kwa sababu tumeambiwa kathira basi, na wingi kwa lugha unaanza tatu, kuna mufrad, kuna muthanna, kuna jamu. Sasa mufrad yajulikana ni kitu kimoja, muthanna yajulikana ni vitu viwili, na jamu yajulikana ni vitu vingi. Lakini kwenye swala yetu ya jamaa, ili upate fadhila inafahamika au inakubalika ule wingi, kukubalika ile swala ya jamaa ni baina imam na maamum, swala watu wawili tu inaanza kukamatika nini jamaa. Ithnan, al-imam wa akhar ma'a, ni mtu yule imam mwenyewe na yote alikuwa pamoja nayo. Lakini wa kullama kathura al-adad, na kila inapokuwa idadi ni kubwa, inapokuwa ni nyingi, kana ahabbu ila Allah ta'ala, Inakuwa ni inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ina upendo zaidi kwa Mwenyezi Mungu swala kama hiyo ya nini, ya jamaa, kwamba ikiwa idadi ni zaidi katika hiyo jamaa, basi ahabu, yani ndio inapendeza zaidi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapo wewe pia utapata picha yule ambaye anakuwa hapendi kufanya mambo kwa mikusanyiko kusanyiko, reason ni kwamba mtume hajafanya, kasema, lakini watu wafanye kukusanyika, wewe umeangalia kwenye kufanya tu, ndio mushkila wa kuzifahamu nusus. Mtu anaangalia kufanya hakufanya. Hadithi ya mtume si kwa sababu kitendo tu, kuna maneno pia, kuna takrir pia, na kuna sifa pia, yote ni hadithi za mtume. Sasa kwa hiyo mtume kasema, kasisitiza mambo ya kufanya jambo kwa pamoja pamoja, ili muwe na nini, na nguvu. Na ukiangalia pia falsafa ya Qur'an pia haitutaki tufanyeje, tuwe mbange mbange. Kwa sababu gani? Tutakosa nguvu. Na mbange mbange ina maana nyingi au ina sababu nyingi za kufanya watu wawe mbalimbali. Moja katika hiyo tukazuiwa hata tusigombane, kwa sababu tutakuwa mbalimbali, na tukishakuwa mbalimbali fatafshalu, mtafeli, watadhaba rihukum, na pia nguvu zenu itaondoka. Sasa yote haya yaonekani, basi mtume hajafanya tu. Na kuna watu hata ukiomba dua mko pamoja kuomba dua, yeye haitikii hata amini dua basi, yani maana akiitikia amini anakuwa yeye ametoka, hajafuata sunna mtume, kwa sababu mtume anasema hakufanya dua pamoja. Jamani, si ufahamu unakuwa vipi hapo? Mtume ndo anatusomea hadithi hizo hizo kwamba man dhakarani fi nafsihi dhakartu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in a'la minhu. Mtume swalla salam huyo alikuwa Sayyidina Umar aenda kwenye umra, akamwambia la tansana ya ukhayya Umar, akamwita kwa jina la mapenzi, wewe ndugu changu Umar, usisahau unapokwenda huko umra kufanya ibada zako. Mtume swalla salam alikiomba kwa pamoja kwenye kunuti mbalimbali. Sasa unashangaa zinapokuja mtu anaangania hapo tu kwamba hakufanya mtume, yale aliyosema pia yote sio hadithi. Kwa sababu nini? Ahabbu. Hapo ndo nataka uangalie pointi kwamba kile inapokuwa nyingi ile jamani, ahabbu ila Allah ta'ala, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni hadithi ya Imam Ahmad, Abu Daud na Nisai na Ibn Hibban katika sahihi zao wameisema hadithi kama hii. Mtume anasemaje? Salatu rajuli ma'a rajuli azka min salatihi wahdahu, swala ya mtu na mtu ni ina utakaso zaidi kuliko mtu kuswali peke yake. Hiyo pati ya kwanza. Wa salatuhu ma'a rajulaini azka min salatihi ma'a rajuli, na swala ya mtu akaswali na watu wawili ina utakaso zaidi kuliko kuswali na mtu mmoja. Wa ma kana aktharu, na iliyokuwa zaidi ya hivyo, fahuwa ahabbu ila Allahi ta'ala, nayo iliyokuwa zaidi ya hivyo nayo inapendeza zaidi. Ingekuja kwamba mahbub inapendwa, lakini kuja kwa ismu tafdhili afdal, ahabbu, maanake inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuwa jamaa ni nyingi. Sasa kufanya jambo kwa pamoja pamoja ndio jambo litakiwao. Kufanya jambo kwa peke peke yako ni jambo ambalo la kidharura lisilotarajiwa, ni jambo la kidharura lisilotarajiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashfaq bi ummatihi. Hivi jalia kwamba Mtume angesema hivi kwamba watu wote wafanye dua sasa, kwamba yeye ndio ndo ametaka kwamba saa zote kwamba haiombi dua, angezuia kwamba hakuna mtu kuomba dua peke yake. Tuchukulie ala sababu mithali kwamba hakuna kuomba dua peke yake, singekuwa haraji kwetu sisi kwamba uwezo kumuomba Mwenyezi Mungu mpaka mkusanyike, ingekuwa kazi sasa kumtafuta huyu na huyu ili tuombe Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu amempa fursa mtume wake ili kwetu kiwe wepesi. Na ndio maana Mtume sasa katika riwaya akasema vipi?
Ma amartukum ma amartukum fa'tu mastata'tum wa ma nahaitukum fantahu. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuashiria kwamba ma amarakumullahu fantahu, alikuamrisheni Mwenyezi Mungu, ma amarakumullahu fa'tu mastata'tum, alikuamrisheni Mwenyezi Mungu lifanyeni vile mnavyoweza. Wa ma nahakum fantahu, na lile ambalo alikuwa amekatazeni liacheni. Wa ma sakata anhu laysa binisyani au ghafla bal rahmatan afwa lakum, au kama qala alayhi salam. Hadithi ina maana kama hiyo kwamba aliyokukatazeni Mwenyezi Mungu katazikeni, na kuamrisheni Mwenyezi Mungu yafanye, fanyeni kwa kadri ya uwezo wenu nyinyi mnaoweza. Fattaqullaha mastata'tum, fanyeni kadri mnavyoweza nyinyi mnavyoweza. Na yale alonyamaza, hakukataza, hakuamrisha, sio kwamba Mwenyezi Mungu amesahau au ameghafilika, la, ni afwa lakum, ni kufanya wepesi kwenu nyinyi, ni kufanya wepesi kwenu nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupatikana kwamba anamzuia mtu usiombe dua peke yako, lazima utafute wenzio. Hii ni afwa, kaonekana anaomba kwa pamoja wakadha, lakini sasa mtu atakwambia hii Mtume hajafanya bwana kuomba dua kwa pamoja, kwa hiyo ukiomba yeye anaondoka. Hakufanya, lakini kasema sehemu mbalimbali tofauti kwamba umoja ndio kitu kinachotakiwa. Na concept kama hizi ndio zinatufanya tunafeli, tunaanguka, lakini bila kujijua sisi wenyewe. Ndio maana magomvi chungu mzima, pamoja na wingi wetu wa pesa, wingi wetu wa akili, wingi wetu wa elimu, lakini tunafeli, mambo yetu hayana mshiko au hayana nafasi ya kwanza kwa sababu ya hilo. Wewe kun ma jamaa, kun ma nas. Umeweza umeswali peke yako, muombe Mwenyezi Mungu peke yako. Umeswali na jamaa, omba Mwenyezi Mungu na jamaa. Haiwezekani ukaandika bwana huyu sasa ameomba leo, ameomba Mungu pamoja na jamaa, ataandikiwa dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Basi ni tunakuhurumia kwa sababu ule ufahamu wako haujafikia katika ile daraja inayotakiwa, kwa sababu huwezi ukakimbia jamaa, na ziko riwaya zimekataza almufariqu lijamaa, mtu mwenye kufariki lijamaa anakuwa ni mal'un katika baadhi ya riwaya. Mwenye kuepuka epuka mkusanyiko anakuwa ni mtu ambaye anatakiwa aadhibiwe. Wengine wamehesabu katika wanachuoni ufahamu wao kama ni katika kabair kuepuka epuka jamaa, yaani watu wakitaka kufanya jambo kwa pamoja, wewe unajitenga, ufanya moja wewe unajitenga. Na hivi ni vita vimeingizwa, imeonekana kama ndio dini, kumbe sio dini, ni vita vya kisiasa vimeingizwa ili watu wafarikiane. Ile katika mambo ya divided rules, kwamba ukiwaganya watu utaweza kuwatawala, lakini nususu zipo zinaashiria. Sasa hapa jamaa katika swala kila ikiwa nyingi ni ahabu. Je, kwenye mikusanyiko mingine jamaa haiwi Mwenyezi Mungu anaipenda? Kwa nini kutuambia yadullahi fawqa aydihim, akusema yadullahi fawqa yadihi? Basi Mwenyezi Mungu anatia nguvu katika mikono mingi, anatia nguvu katika watu wengi. Kila wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikipenda kuomba Mungu kwa jamaa, kuzama dua zake akiomba akifuata kitabu kilivyosema. Kitabu chenyewe kinataka tuombe dua kwa jamaa, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, hayo kama rabbana atini peke yako peke yako. Sasa hii yote falsafa ya nini? Kwa nini tu useme kwa wewe maana unajitukuza mwenyewe kwamba Rabbi nipe mimi ndio wengi? Sio makusudio. Makusudio kwamba na wote kuombea watu, kujiombea pamoja, kujiombea farda, yote furada yote inakubalika kisheria. Lakini irshadi siku zote nayoitoa ile ile. Vipi? Da ma yaribuka ila ma yaribuka, angalia lile ambalo wewe nafsi yako inatulia, lakini usifanye fujo. Wewe unaona bwana, mimi nikiomba dua na pamoja na jamaa nitakuwa nimeenda sivyo, lakini usifanye fujo. Sio ndio unafanya kishindo tena, ndio unafanya wewe ili watu wajue kwamba watu wanavyofanya vile sio sahihi. Haitakiwi hivyo, kwa sababu hii ni nini? Ni ufahamu katika moja ufahamu wako.
Kwa sababu watu toka tuwe pamoja pamoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kila kitu kinachopelekea watu tuwe pamoja pamoja, tuwe pamoja. Wa kaunuha fil masjid, tumetoka katika sasa idadi nyingi, tunakuja kwa kufanyika msikitini. Wa kaunuha fil masjidi afdalu, kuwepo sasa ile swala ya jamaa ikafanyika wapi? Msikitini ni afdal. Lazima tupaelewe hapo, unaona jamaa kufanyika msikitini ni bora zaidi. Hadha mantuq, hii ni matamshi katika ilmu al-mantiq. Kuna vitu vinakupelekea uweze kupata ufahamu sahihi. Mantuku kwamba ikiwa msikitini jamaa ina afdal zaidi, jamaa haijafanywa msikitini, maana yake ubora wake uko chini. Wakaunuha fil masjid afdal, na kuwepo jamaa katika msikitini ni bora zaidi. Ikiwa sehemu nyingine sio, ndio ukakuta watu tena wanapishana baadhi ya masala kwa kuunganisha zile dalili zote sawa. Kwenye sunna tumeambiwa tuswali kwenye mawanja, alhamdulillah. Mtume kajalia baadhi ya watu wana swali msikitini, kamwekea mtu maalum, kawekea watu maalum waswali na watu wazima msikitini. Sasa mtu akiunganisha zile dalili, huku kuna ubora, kuswali msikitini ni bora zaidi, jamaa ya msikitini ni bora, hata ikiwa ni chache ni bora. Mtu nakuta hakuna ugomvi, kwa sababu hii ndio inayotakiwa, tupishane kifikra na rai, lakini tusifikishane kwenye magomvi. Wal masjidu ba'id afdal, na msikiti wa mbali ni bora min alqaribi, kuliko karibu. Kuna msikiti mmoja uko mbali, ukitembea hatua zako zinahesabika, basi kwenda kuswali msikiti huo ni bora kuliko msikiti wa karibu. Kwa nini? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza mwenyewe katika riwaya ya Imam Muslim kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liqauli Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna a'dhama an-nasi ajra fi salati ab'aduhum ilaiha mamsha, kwamba hakika ya wale wakubwa zaidi wa watu kimalipo, a'dham, waliokuwa wakubwa zaidi wa watu ajran kimalipo, fi sala, katika swala, ab'aduhum ilaiha, ni wale waliokuwa mbali nao kuiendea hiyo swala, alafu waka nini, mamsha, wakawa wanatembea pia, hawakupanda kipando. Illa fi mas'ala, isipokuwa katika mas'ala inakuwa hukumu sengine inabadilika. Hapa tumeambiwa kuswali msikitini, jamaa kwa msikitini ni bora kuliko nyumbani, wasjid baidi ni bora kuliko karibu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna vitu vikitokezea inatakiwa siku zote vichungwe hivyo vitu kama tutakavyovieleza kwa haraka haraka, ingawa maelezo yake ni mengi. Kwa haraka haraka tukijaliwa moja au mbili kheri, kwa sababu afdaliyatu jamaa alkathira inajulikana, ubora wa jamaa ni iwe nyingi na iswaliwe msikitini, na kwa msikiti wa mbali ni bora zaidi, kwa sababu hatua zako zinakuwa nyingi kuliko karibu, na ukitembea kwa mguu pia fadhila zaidi kuliko kutembea na kipando. Haya masala ni maarufu. Illa fi masailin, katika madhhabu Shafi'i wamevua baadhi ya masala, wanasema kwamba ni bora kuangalia hizo hali kuliko kufuatisha haya. Ya kwanza, idha kanat jama'atu alqalila tata'attalu bighiyabihi, ikiwa kwamba mtu anataka kufuata kwenda kuswali kwenye jamaa kubwa, lakini akiwa yeye hatohudhuria kwenye msikiti ule, jamaa kupatikana itakuwa shida na ugumu, basi hapo inabidi yeye aswali kwenye jamaa ya watu wachache kuliko kwenda kwenye jamaa ya watu wengi. Idha kana, hiyo masala kwanza, idha kana jamaatul qalila tata'attalu bighiyabihi, ikiwa ile jamaa chache kwa kuwa yeye hatoenda pale, sasa ndio mshikaji ufunguo, yeye ndio msimamizi wa majambo pale, kwa hiyo itakuwa inapelekea watu wasiswali jamaa, basi hapo inabidi aswali sehemu chache, sehemu bwana, mimi naondoka bwana, naenda kufuata jamaa kubwa, huku watu hawaswali jamaa. Hali ya pili, idha kana imamu aljamaati kathira fasiqan, kwamba ikawa kwamba jamaa Watu wanaswali jamaa lakini fasik. Mtu ni nini? Ni fasik. Fasik tunasema ni mtu ni khuruj, ni ani taatillah, ndo fusk. Fisq ni ile kutoka katika taa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuna wale wanaodhihirisha, kuna wale wanaosirisha. Kwa hiyo unapotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu, basi wewe umekuwa nini? Fasik. Kwa hiyo ikiwa imam sasa sura kama hiyo mwenye jamaa nyingi ni mtu fasik, mtu ambaye anafanya maasi, na kama wakati wetu mitihani hii ya upenzi wa mpira tunawapata maimamu baadhi ya wakati hata swala anachelewesha, ambao tunafanya jamu takdim bwana, kwa sababu tu mechi sije ikatupita. Sasa mara nyingine inakuwa vitu kama hivyo vinakupelekea hata hiyo jamu takdim itafika mahala huijali tena, kwa sababu mapenzi ya kile kitu kimeendelea zaidi, huenda ukaingia katika maasi. Lakini kauli rajihi hapa wanasema kwamba fiski hii ni mtu awe anadumu na ile jambo la kutoka katika maasi, sio jambo ambalo wamekhtalifiana maulama ndio wewe unasema kwamba bwana hili ni ndio maasi. Maana pia kuna challenge hapo. Kuna masala watu wamekhtalifiana maulama, kama hivi kusema kuomba dua kwa pamoja, kusoma maulidi, sijui kuhudhuria khitma, kwenda ziara, hawa wanaenda hawa waendi. Basi mtu anajalia kwamba fasik yule imam bwana ni fasik bwana, anazuru makaburi bwana, yule imam bwana ni fasik bwana, anaenda maulidini. Ziko concept kama hizo, hizo hazikusudi. Fasik anafanya uzinifu, fasik anafanya mshirikina, fasik anafanya mambo ambayo ni maasi katika maasi yanajulikana, huyo kweli itabidi usiende kwenye jamaa kama hiyo kubwa, bora uswali jamaa chache. Na maulama katika hali ya fasik wakasema bora uswali peke yako, kwa sababu kule ishakuwa 100% kwamba haichukuliwi. Wewe inaweza baina baina, ukiwa istihdar kamili inaweza kuchukuliwa swala yako. Hali ya tatu, idha kana imamu jamaati alkathirati sahiba bid'a la yukaffaru biha. Hapa ndio kidogo inabidi tuiache hapa, tuje tuelezee siku ijayo. Nitafasiri tu, lakini tuje kuelezea wiki ijayo inshallah kwamba ni nani huyo la yukaffaru biha, kwa sababu kwa mfano karafidhi wa mujassim, kama vile mtu rafidhi. Rafidhi ndio yale tuliyosema katika masuala nini ya ikhtilafu, ikatokea watu wakapingana. Rafidhi ni watu ambao hawakubali khilafa ya Sayyidina Abubakar kwa mtiririko wake. Sayyidina Abubakar, Umar, wao wanakubali khilafa kuanzia Sayyidina Ali kuja huku. Sasa wanaitwa nini? Wanaitwa Rafidhi au mujassimin, au watu ambao wanasema bwana Mungu ana mkono, lakini anaujua mwenyewe alivyo mkono wake. Au Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakaa sehemu fulani, au anashuka kama wewe unavyoshuka katika kiti chako unavyokaa. Wako watu wanaitakidi namna hiyo, wanaitwa mujassimin, namna hiyo, wenye itikadi kama hizo. Sasa hawa la yukaffaru biha, yani hawakufurishwa, watolewi katika mila, wanahesabika tu maasi, mafasiki wakubwa na nini, lakini hawatolewi katika mila kwamba huyu sio Muislamu. Kwa hiyo hawa nataka kidogo maelezo na wakati watoshelezi. Tutasimama hapo kwamba idha kana imamu jamaati kathira sahibu bid'a, ni mtu mwenye kufanya bid'a ambayo la yukafaru biha, hiyo bid'a yenyewe haikufurishi. Yani kwa sababu bid'a kama tunavyojua ni aksamu, kuna bid'a lazima ziwepo. Sasa ikiwa kila bid'a ni kufuru, maanake maisha yashakuwa magumu kwetu sisi, sababu bid'a ni jambo ambalo halikuwako hapo mwanzo, limefanywa ima kwa mfano wake au halina mfano kabisa. Ndio maana tukaambiwa wala yukafaru biha. Akatoa mfano Sheikh na wengi katika wanachuoni kwamba Rafidhi, Arrawafidh, kuna watu wanaitwa Rawafidh au Rafidha, ni wale ambao wamekataa khilafa ya Sayyidina Abubakar kwa sababu itakiwa Sayyidina Ali. Hawa wana hukumu yao mbali, na sio kwamba wote ni makafiri. Akikufuru peke yake mtu kwa mambo yale ambayo yanakufurisha, fahuwa wa ila bado yuko katika Uislamu, lakini anaambiwa atubie, aache namna hiyo. Tunatakiwa tukuona mtu anatukana masahaba na nini, tunatakiwa tumwambie arudi aache, lakini simwambie kwamba yeye kafiri kwa kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Sababu muslim fusuq, Uislamu hiyo ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kumtukana Muislamu ni ufasik, haukuambiwa ni kufr. Kwa hiyo maulama wanaziangalia dalili kwa uzuri, ndio wanatoa hukumu. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio yeye kafiri, bali yupo katika ufasiki, aambiwe arudi atubie. Allahu Taala alam. Mwenyezi Mungu akituwafikia, inshallah wiki ijayo tutakuja kurudia masala ili tuweze kuona ni nani in details kwamba hao rawafidh na hao watu wa nini wa bid'a, ili tuweze kufahamu vizuri zaidi. Kesho inshallah siku yetu ya maswali. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache miongoni mwa ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna al-'amala wa fiqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyina wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.